Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo kuna jambo moja adhimu sana na kundi kubwa sana nimekuja nalo, lenyewe ni siri na maajabu tisa ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa Al-Fattahu. Al-Fattahu. Leo tutaangalia siri tisa za jina hili la Allah linaloitwa Al-Fattahu. Kabla sijakwambia inasomaje, inakuwaje, nikutajie kwanza baadhi ya siri zilizomo, ama tunakwenda kuelezea mambo hayo tisa katika njia gani au katika mambo gani katika hayo tisa. Jambo la kwanza kabisa, tutakwenda kukuelekeza namna gani unaweza ukatumia jina Al-Fatahu kwa ajili ya kufungua vifungo vya kichawi kwa mtu aliyefungwa na wachawi. Kuna baadhi ya watu wamepigwa pini, ndugu yangu, wasifanikiwe kwa kila jambo atakalolifanya. Yaani mtu kapigwa pini ya maana kweli kweli. Sasa leo nitakuelekeza namna gani utakwenda kulitumia jina la Al-Fatahu ili kufungua vifungo. Hilo ni jambo la kwanza katika yale tisa. Jambo la pili, tutakwenda kuelekezana namna gani utafungua vifungo vya kishaitani. Kuna baadhi ya watu wamefungwa na wachawi, lakini wengine wana vifungo vya kishaitani katika miili yao, bimaana mambo yao yanakuwa ovyo, kila anachokifanya kinakuwa kina mitihani mitihani. Kwa hiyo utaelekeza namna gani utakwenda kufungua vifungo hivyo vya kishaitani. Jambo la tatu, tunakwenda kufanya au kuelekeza namna gani unaweza kutumia neno Al-Fatahu au jina Al-Fatahu kwa ajili ya kufungua riziki. Maana hili neno lenyewe Al-Fatahu maana yake ni mwenye kufungua. Al-Fatahu ni mwenye kufungua. Kwa hiyo jambo la tatu katika yale tisa, tutakwenda kukuelekeza namna gani unaweza ukafungua au kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia jina Al-Fatahu kwa ajili ya kufungua riziki. Ila tatu. Jambo la nne, tutakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kufungua milango ya kupata pesa. Tunaenda kufungua namna gani milango, tutakwenda kuelekeza namna gani tukufungua milango ya riziki. Jambo la tatu hilo, namna gani unakwenda kufungua milango ya riziki. Jambo la tatu. Jambo la nne, tutakwenda kukuelekeza unawezaje kutumia jina Al-Fatahu kwa ajili ya kuyafungua mambo yako yale yaliyokuwa mazito, yaliyokuwa magumu, namna gani unakwenda kuyafungua kwa jina ya Al-Fatahu. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, tutakwenda kuelekeza la tano. Jambo la tano, tutakwenda kuelekeza namna gani unaweza ukamsomea mtu au mtu akatumia jina la Al-Fatahu kwa ajili ya kumfanyia au kumsomea au kusoma kwa mwanamke aliyepitiliza muda wake, yaani ni mja mzito na muda wa kujifungua umepita, lakini bado hajajifungua. Utaelekeza namna gani unaweza kumfanyia au kumsomea jina Al-Fatahu ili aweze kujifungua katika hali ya usalama. Hilo jambo la nne. Jambo la tano, unaweza ukatumia jina Al-Fatahu kwa ajili ya kumsomea mtoto aliyechelewa kuongea au aliyechelewa kutembea. Unaweza ukatumia jina Al-Fatahu kwa ajili ya kumfungua miguu yake na kwa ajili ya kumfungua midomo yake. Hilo jambo la ngapi? Jambo la tano. Jambo la sita, jambo la tano, la sita. Jambo la saba, unaweza ukatumia jina Al-Fatahu kufungua. Unaweza ukatumia jina Al-Fatahu kwa ajili ya kufungua sehemu ya biashara. Yaani kuna mtu ana sehemu yake ya biashara lakini imekuwa nzito, imekuwa ngumu kwelikweli sehemu hiyo. Yaani kuna baadhi ya watu wanakodisha flame, lakini kila kodisha flame wanairudisha, yani kwamba bwana sehemu hii bwana ngumu sana hii. Basi unaweza ukatumia jina Al-Fatahu Kwenda kufungua sehemu au yenye mazingira kama hayo. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la saba. Jambo la nane, unaweza ukatumia Alfatahu kwa ajili ya maombi. Maombi, umepeleka sehemu maombi au umekwenda kuhitaji kitu kwa mtu, lakini yule ambaye wewe unahitaji kitu kwake amekuwa mgumu kukupa, au pengine umepeleka maombi kwake lakini amekuwa mgumu kujibu yale maombi, basi unaweza ukatumia Alfatahu kwa ajili ya kufungua jambo hilo. Jambo la tisa, unaweza ukatumia jina la Alfatahu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufungulia kupata pesa. Kuna baadhi ya watu ukizungumza pesa basi huona kitu cha ajabu sana, kuona kitu ambacho hakiwezekani, kuona jambo la ajabu. Yaani kuna baadhi ya watu ni washamba kweli kweli, shekhe. Unapoomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha mbali ya kuomba akhera, omba na dunia yako na hii dunia yote, ili mtu aonekane mtu basi mzungukwa na pesa shekhe. Sasa mtu akizungumza masuala ya pesa anakuambia fanya kazi bwana, wewe kae tuombe dua tu shekhe. Kuna watu hawaamini dua, kuna watu hawazikubali kabisa hizi dua. Kwa hiyo wewe kama ukubali ndugu yangu, wewe pita, huna haja ya kuweka comment ya matusi wala nini, wewe achana nayo. Huambiwi lazima wewe ufanye shekhe, huambiwi lazima ufanye habari hiyo. Kwa hiyo haya ni mambo tisa ambayo leo tunakwenda kuyaelezea namna gani mtu anaweza akatumia jina la Alfatahu kwa ajili ya kufungua baadhi ya mambo yale ambayo yamefunga, na tutakwenda kutumia kwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile aya ambazo zimezungumzia au ndani yake pana neno Alfatahu, ndio aya ambazo tunakwenda kuzitumia katika jambo hili la leo. Lakini kikubwa zaidi ndugu yangu, kuna jambo nataka nikuelekeze kwanza. Kuna jambo nataka nikuelekeze tena adhimu, na shike lifanyie kazi jambo hilo. Ni zuri sana, wala usilipuuze, lifanyie kazi, utaona faida yake. Hizi dua ambazo unaelekezwa labda fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, yani kikubwa wewe fatisha ule utaratibu wa kuzifanya. Achana na wale wapuuzi wale ambao wanaokuja kucomment kwamba sijui hivi, sijui kitu gani. Wewe achana nao wale. Wewe kile ambacho umeelekezwa kifuatilia, kifanyie kazi, alafu uone muujiza yake. Yaani haya ambayo baadhi ya watu wanapinga haya, hata mimi mwenyewe mwanzoni kabisa kabla nilikuwa sijaelewa nilikuwa nayapinga Sheikh. Lakini baada ya kuyafanya na kuona matokeo yake na kupita katika vitabu mbalimbali kuangalia, wallahi lazim kuna faida kubwa sana nimepata katika hii. Kwa hiyo hata wewe usidharau, usidharau, wewe afanyie kazi. Kuna wengine hawa wanaleta comment za matusi hawa, kusema sijui hawa wengine hawa wachawi shekhe. Wewe achana nao. Wewe ukimwona mtu anaandika tu habari kama huyo mchawi. Kwa hiyo tunavoleta hizi dua tunakwenda kuwafichua mambo yao, tunakwenda kuwapa mitihani, unashindwa kwenda kuwaharibia watu, ndio maana wanaleta comment za matusi. Mwingine anakuambia bwana wewe sijui uganga si ushirikina, hawa achana nao, wewe zifanyie kazi hizi ambazo mimi nimezieleza, alafu uone maajabu yake. Twende sasa nikufundishe, nikuelekeze unawezaje kutumia jina la Alfatahu. Jambo la mwanzo, utachukua udhu wako, na muda mzuri sana wa kufanya shughuli hii kama utaweza basi ifanye usiku. Unachukua udhu wako, ukishachukua udhu wako tayari utaanza kulitaja jina la Alfatahu mara 100. Alfatahu, Alfatahu mara ya Fatahu mara 100. Ukimaliza hapo mara 100 hiyo sasa, ukimaliza mara 100 ndio utaanza kusoma aya zifuatazo. Utaanza na hii inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka. Hii sasa hii unaipiga mara 7. Alafu iangalie, na nitakuelekeza kwamba iko sehemu gani ili wewe mwenyewe uende ukaifuatilie na ukaiangalie. Ukishaiangalia tayari ushapata majibu yake, alafu utajua unakwenda mara ngapi. Lakini mimi binafsi yangu nakushauri hii isome mara 7. Inna fatahna laka fathan mubina, utaisoma hiyo mara 7. Inna fatahna laka fathan mubina, utaisoma hiyo mara 7. Ukimaliza kusoma mara 7 utasoma ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim. Utaisoma mara 11, lakini kwa nia ile ambayo umekusudia. Na kama utaijua namba ya jina lako, basi ya Fatahu ya Alim isome kwa idadi ya namba ya jina lako. Asubuhi nimeeleza mimi faida ya namba, namna gani tunasoma kwa namba. Japo kuna baadhi ya watu hupinga na kuona kama ni ushirikina, lakini hapana Sheikh. Kwa nini hata Maka watu wakienda kuhiji kule katika Kaaba wanaambiwa wazunguke mara 7? Kwa nini isiwe tu kuzunguka tu kawaida? Namba hizi zina maana yake sana, ila watu wengi hawazielewi. Kwa mfano mimi naitwa Ali. Aini ni namba 18.
Aini ile lamu aini namba 18, lamu namba 23, na hii hapa hii ye namba 28. Ukipiga hesabu unapata 69. 69 ina maana mimi ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim nitaisoma mara 69, ndio namba ya jina langu. Ukimaliza kuisoma aya hiyo, utakwenda aya inayofuata inayosema qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu wa huwa alfatahu alalim. Narudia tena, qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu wa huwa alfatahu alalim. Ukimaliza hapo utasema tena ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim mara 11. La, ukiijiwa idadi ya jina lako utaipiga kwa idadi ya jina lako. Ukimaliza hapo utasoma tena hii ifuatayo, utasema Allahumma ftah lana, Allahumma ftah lana abwaba rahmatika waftah lana abwaba fadlatika. Narudia tena, Allahumma ftah lana abwaba rahmatika waftah lana abwaba fadlika. Ukimaliza hapo unakuja tena ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya mara 11. Ukimaliza mara 11 utakwenda katika aya nyingine, lakini nakushauri ni vizuri ukajua idadi ya namba ya jina lako ukapiga kwa idadi ya namba ya jina lako. Ukimaliza hapo utaenda tena rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi wa anta khairul fatihin. Ukimaliza aya hiyo utakwenda tena ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim. Ukimaliza aya hiyo na kusoma ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim, utakuja tena katika aya inayofuata. Lakini nakushauri ujue idadi ya jina lako, namba ya jina lako, alafu uipige kwa idadi ya namba ya jina lako. Ukimaliza hapo utakuja tena katika aya inayofuata inayosema walau anna ahla alqura amanu wattaqahu lafatahna alaihim barakatu minas samai wal ardhi. Ukimaliza hiyo unakuja tena hapo ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Karim. Wallahi lazim, dua hii kama utaifanya, najitahidi sana dua hii ifanye kila siku ya Ijumaa kabla salati al-maghrib, ifanye kila siku ya Ijumaa kabla salati al-maghrib. Wallahi lazima utaona faida yake, na wallahi nakuapia kama utaifanya kilillahi, utaifanya kitakwa, huwezi kumaliza Ijumaa tatu, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho wewe unachokihitaji. Narudia tena, dua hii kama utaisoma kiikhlasi, ukasoma kwa yakini kabisa, huwezi kumaliza Ijumaa tatu, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho wewe unachokiomba kwa dua hii. Kwa hiyo leo nimekuelekeza dua ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayoitwa Al-Fatahu. Al-Fatahu manake ni kufungua au mwenye kufungua. Na ni vizuri vizuri mwishoni kabisa ukihitimisha, hitimisha kwa kuisoma Suratul Fatiha, kwa sababu yenyewe ni sura ya ufunguo. Kwa hiyo hitimisha na kusoma Suratul Fatiha kwa sababu yenyewe ni sura ya ufunguo. Nimekuelekeza leo takriban inakwenda kufungua mambo mangapi? Mambo 9. Nimesema la kwanza, kufungua vifungo vya kichawi kwa mtu aliyefungwa. Pili, kufungua vifungo vya kishaitani kwa mtu ambaye kafungwa na mashaitani. Tatu, kufungua vifungo vya riziki, mtu Mwenyezi Mungu amjalie kupata riziki iliyokuwa njema. Nne, kufungua yale yote yaliyokuwa mazito kabisa kwako wewe, magumu na mazito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafanye kuwa mepesi. La tano, mwanamke aliyepitiliza muda wake, yani kafika muda wa kujifungua lakini bado hajajifungua, unaweza ukasoma jina la Al-Fatahu kwa ajili ya kwenda kumfungua. Lakini la sita, mtoto aliyechelewa kuongea au aliyechelewa kutembea, kuna namna ya kusoma jina la Al-Fatahu na Mwenyezi Mungu akajalia akaweza kutembea. Na hapa nitoe namba yangu ya simu. Chukua namba hii ya simu ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Pengine kuna mwingine kaangalia hii video, labda ana mwanawe ana shida kama hii, au ana mkewe ana shida kama hii, au ana jambo katika ya tisa anayo kama hii, lakini anashindwa jinsi gani naweza nikasoma, au je nisome kwa utaratibu gani kwa jambo langu, basi anaweza akanipigia Kwa namba hiyo, aidha yuko hapa Tanzania ama yuko nje ya nchi, nitamuelekeza utaratibu wa yeye kufanya ili aweze kusoma dua hii ya jina ya Alfatahu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeelekeza siku ya leo, mtu anaweza akasoma kwa ajili ya kufungua. Kwa hiyo lingine ni kufungua. Lingine ni kufungua sehemu unaifanyia biashara. Lingine ni kufungua sehemu ambayo unaifanyia biashara. Ziko baadhi ya sehemu tunafanya biashara zetu lakini ni ngumu. Yaani kuna baadhi ya flemu mtu anapanga, kila akipanga kodi haijaisha anaamua kuhama kwenda sehemu nyingine. Anakuambia sehemu fulani bado pagumu sana pale bwana. Kwa hiyo kuna utaratibu wa jina hili la Alfatahu, unaweza ukafungua ile sehemu iliyokuwa nzito katika swala zima la biashara. Na jambo la nane ni mambo ya kikazi. Labda umeenda kupeleka maombi sehemu ya kazi, lakini imekuwa magumu kujibia maombi yako, imekuwa mazito, au kuna mtu wewe unahitaji kitu kwake, lakini yule mtu amekuwa mgumu kukupa, au kuna maombi umempelekea anakuwa mgumu kuyajibu, basi unaweza ukatumia jina Alfatahu, mwenye kufungua, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafungue yale ambayo yalikuwa magumu kwako wewe. Lakini la tisa la mwisho ni kwa ajili ya swala zima la riziki, kwa ajili ya swala zima la riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala zima la nini? La kufunguliwa milango ya kupata pesa, kufunguliwa milango ya kupata pesa. Ni dua ambayo ukisemaga baadhi ya watu hupinga sana, kuona kana kwamba mtu anavyoeleza hizi dua basi mtu akae nyumbani afu Mungu amshushie pesa. Haina maana hiyo, na naeleza mara kwa mara, hata mtu anapofanya hivi haina maana akifanya alafu yeye akae nyumbani. La, maana yake sio hivyo, isipokuwa kuna wajinga wachache hawaelewi kile ambacho tunachokieleza. Mungu anasema walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri, fad'uuhu biha, basi niombeni kwa majina yangu hayo. Leo nimekutajia jina hili la Alfatahu, nenda kalitumie kwa utaratibu nilokuelekeza. La, kama kuna vingine ambavyo unavyo katika aya 9, basi unaweza ukanipigia nikakuelekeza kwa mambo yako hayo 9. Je, jina hili la Alfatahu ulitumie kwa utaratibu gani au kwa misingi gani, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafungue yale yaliyokuwa mazito kwako wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.